Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, leo tunafanya uzinduzi wa mwezi wa pekee wa kimisionari, na mwezi huo utaadhimishwa mwezi Oktoba mwaka huu. Mwezi wenyewe ni Oktoba, lakini tunazindua sasa, na kwa kweli ilitakiwa tuzindue mwezi Oktoba mwaka jana. Tunazindua sasa ili tuwe na kipindi cha kutosha kutafakari na kuishi dhamira kuu ya mwezi huo wa pekee.
Tunakumbushwa na maneno yaliyo ukutani kwamba tumebatizwa na tunatumwa. Tunakumbushwa kwa sababu wakati mwingine tunatafuta tu ubatizo na tunasahau utume. Na kuna wengine tunafikiri utume unatosha bila ubatizo. Tunazindua leo mwezi huu ili tuwe na muda wa kufanyia kazi mapendekezo kadhaa yaliyotolewa na Baba Mtakatifu. Tarehe 22 Oktoba mwaka 2017, Baba Mtakatifu Francisco aliutangaza mwezi Oktoba wa mwaka huu kuwa utakuwa mwezi wa pekee wa kimisionari. Alichagua dhamira ya mwezi huo ihusu jubilei ya miaka 100 ya barua ya kichungaji ya Papa Benedikto wa 15 iitwayo Maximum Illud. Barua hiyo iliandikwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Na vita hiyo ilikuwa na madhara makubwa kwa mwanadamu kiasi kwamba Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 alisema it is a useless slaughter, kwamba yalikuwa ni mauaji yasiyo na maana. Mauaji hayo ya kusikitisha na yasiyo na maana yaliyotokea katika vita hiyo yalimfanya Baba Mtakatifu atafakari na kusali, amuombe Roho Mtakatifu aangaze njia ifaayo ya utengamano na amani katika dunia. Lengo lake baada ya kuangaziwa na Roho Mtakatifu, aliona inafaa kuwatia hamasa mapadre na wainjilishaji wote kuweka kipaumbele kuhubiri Injili kwa watu wote. Aliona dawa pekee ya unyama ule kwamba usitokee tena ni kuwatia hamasa mapadre na wainjilishaji wote kuweka kipaumbele katika kuhubiri Injili, ili watu waondokane na ukoloni, waondokane, waache tabia ya kusisitiza maslahi binafsi, waache tabia ya kusisitiza utaifa wao kiasi kwamba wanachukia mataifa mengine. Na aliona hiyo misisitizo potofu ndio ilikuwa sababu kuu ya vita hiyo mbaya iliyotokea. Kwenye barua hiyo kuna johari nyingine nyingi za kiimani. Papa Benedikto wa 15 alitaka yafuatayo yafanyiwe kazi. Mosi, kuandaa mapadre wazawa, kuandaa maaskofu wazawa, kuwahimiza wainjilishaji kutafuta utakatifu na kuona utume wao ni kazi ya Mungu, kusisitiza mashirika ya kitawa yashirikiane na kufanya utume katika vikarieti na jimbo, kwani kulikuwa na kutengana kati yao. Umuhimu wa watawa wa kike katika uinjilishaji, umuhimu wa huduma za jamii, elimu, afya na nyinginezo katika uinjilishaji, umuhimu wa mashirika ya kipapa katika uinjilishaji, mashirika ya Utoto Mtakatifu, shirika la uenezaji wa imani na shirika la umoja wa kimisionari. Haya yalionekana ni muhimu sana kutimiza azma aliyokuwa nayo ya kuinjilisha kwa kina na kwa upana ili kuiepusha dunia isiingie kwenye madhara makubwa. Baba Mtakatifu Francisco anatueleza kuwa aliyoyaandika Papa Benedikto wa 15 wakati ule ndiyo kanisa la sasa linayoyatilia mkazo. Bado tunakumbushwa kufuata amri ya Kristo aliyotoa kwa mitume na ambayo anaendelea kuitoa kwetu akisema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Injili ya Luka sura ya 16, Injili ya Marko sura ya 16 aya 15. Agizo hilo ni amri, sio hiari kwa kanisa. Na Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano ulisisitiza vile vile kwamba kuenenda na kuhubiri Injili ndiyo kazi yetu ya lazima. Wapendwa waamini, Baba Mtakatifu Francisco anasema kuwa Papa Benedikto wa 15 alitamani kufanya utume kwa Mtaguso wa Pili wa Vatikani na kueleza kuwa bado kuna kazi nzito ya kufanya uinjilishaji. Na maneno hayo yameendelea kusisitizwa na mababa waliotangulia. Hata mtakatifu sasa Papa Yohane Paulo wa Pili aliandika kwamba uinjilishaji bado haujakamilika. Bado mpaka sasa wapo watu wengi hawajapokea Injili, hawajampokea Kristo. Na ndio maana tunahangaika bado na ugaidi na matendo mengine maovu, kwa sababu roho ile ya Injili haijapenya bado kwa watu wengi katika dunia hii. Baba Mtakatifu Francisco anatualika sisi waamini katika mwezi wa pekee wa uinjilishaji Oktoba mwaka huu. Tukielekea kwenye mwezi huo, Baba Mtakatifu anatutaka tuwe na hamasa ya uinjilishaji kwa watu wote, hasa wale ambao hawajasikia Injili. Aidha, Baba Mtakatifu anataka nasi tuwe na moyo wa kubadilisha maisha yetu. Tuimarishe uchungaji wetu na wote tulio katika kanisa tuwe na maisha ya kumuongokea Mungu. Kwa hiyo leo tunapozindua, na uzinduzi huu unaendelea kwa majimbo yetu yote, tunatarajiwa kutafakari barua hiyo ya Maximum Illud. Tutapewa nakala, tutapewa na sala maalum tutakayoisali wakati huu wote. Na Baba Mtakatifu anapendekeza wakati huu wote tukielekea mwezi huo maalum wa uinjilishaji, tuzingatie mazoezi yafuatayo ya kichungaji na ya kiroho. Kwanza, tujitahidi kukutana binafsi na Yesu Kristo anayeishi katika kanisa lake. Tukutane naye katika Ekaristi Takatifu, neno la Mungu na sala binafsi na zile za kijumuiya. Tumesikia somo la kwanza. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali. Tunaweza kusoma Waebrania sura ya 4 aya 13. Tujitahidi kukutana na Yesu Kristo katika njia hizo tulizopewa. Pili, tutambue ushuhuda wa watakatifu, wa misionari, wa wafia dini na waungama wa imani wanaofanya kanisa lionekane lilivyo na liendelee kustawi kama lilivyo. Tutambue na kuishi ushuhuda huo. Tatu, tufanye malezi ya umisionari.
Tunawalea watoto wetu kimisionari na ni wamisionari kweli kweli. Tufanye malezi ya umisionari kwa njia ya tafakari na maisha ya kibiblia, kikatekezi, kiroho na kiteolojia. Miezi hii kuelekea Oktoba, tuangalie tumeenzi namna gani neno la Mungu. Tunasoma. Miezi hii kuelekea mwezi pekee huo ujao wa 10, tutafakari tunashiriki namna gani katika katekezi, elimu ya dini na mafundisho mbalimbali ya dini. Tutafakari maisha yetu ya kiroho. Tutafakari jinsi tunavyojitahidi kufafanua teolojia ambayo ndio msingi wa maisha ya kiroho. Baba Mtakatifu anataka pia tukoleze upendo wa kimisionari. Bwana Yesu ndiyo misionari namba 1. Angalia alivyoishi upendo wa kimisionari. Injili ya leo anamkuta Lawi, anamuongoa, na si yeye peke yake, na washirika wake. Na kila changamoto anaipa majibu. Hata waliopotoka katika kutafsiri umisionari wake aliwaambia walio na afya hawahitaji daktari. Nasi tukoleze upendo wa kimisionari. 5, tuchangie uinjilishaji. Kila mwaka tunaombwa kwa nia njema kuchangia umisionari unaowezesha mashirika ya kipapa, na kwa kweli michango hiyo inarejea kwenye shughuli hizi za kimisionari na hasa nchi zetu hizi za kimisionari. Tuchangie kwa ukarimu, tusaidie jitihada Baba Mtakatifu na kanisa kwa ujumla kuinjilisha. Papa Benedikto wa 15 aliguswa na mabaya ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Akaona haya yanayopendekezwa ni muhimu sana katika kuitibu dunia. Na hakika ni muhimu. Maisha haya ya kukutana na Kristo, maisha haya ya ushuhuda wa imani, maisha haya ya malezi ya kimisionari, mapendo ya kimisionari na uchangiaji wa harakati njema, na sio uchangiaji wa ugaidi. Uchangiaji wa harakati njema zinazomkomboa mwanadamu ndiyo yanayoweza kuwa majibu ya kuihakikishia dunia kuwa salama, kuwa dunia ni kitalu cha utakatifu. Basi ndugu zangu, tutasali miezi yote hii kuelekea Oktoba. Tuishi ushuhuda wetu wa imani ili tuweze kusherehekea mwezi pekee wa uinjilishaji tukiwa na matunda ya uhakika kwa dunia yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Hapo mwanzo Mungu alipotuumba, akatupa vitu vyote.